Siku yetu hii ilisheheni matukio tofauti tofauti ikiwemo bonanza la mpira wa miguu ambao tumeweza kushirikisha timu 6 na kufikia fainali kwa timu 2, nayo ni ZANSEED Afya Day 2025 na Zari Award 2025. Vile vile kulikuwa kuna zoezi la matembezi ya afya tuliokuwa tumefanya jana asubuhi. Vile vile kulikuwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari. Kulikuwa kuna zoezi la upimaji wa afya ili kuweza kujua afya zetu, na upimaji huo ulikuwa ni wa hiari na sio wa nguvu. Vile vile kulikuwa kuna kampeni za utunzaji wa amani na kudumisha amani ya nchi yetu ama kisiwa chetu cha Zanzibar. Hivyo leo tarehe 7 mwezi wa 12 2025 tunaenda kufanya tamati ya tukio letu hili na tunaenda kufungiwa muda mchache ujao tukio letu hili la ZANSEED Afya Day 2025, na tutakutana katika bonanza la mwaka 2026 la ZANSEED Afya Day 2026 mwakani inshallah. Shukrani za kipekee niweze kuwashukuru wadhamini na mashirika tofauti tofauti yaliyoweza kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine mpaka kuweza kufikia siku yetu ya leo ya kulikamilisha zoezi hili la ZANSEED Afya Day 2025, tukianzia na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya, kitengo shirikishi ya Maini, Ukimwi na Ukoma, vile vile Idara ya Uuguzi na Ukunga, Zanzibar Artist Right Initiative, Zanzibar Youth Gender Alliance, Z Print na wadhamini mbalimbali tukiwa na TRA na YAS. Hao ndio watu pekee walioweza kutusaidia sisi vijana kuweza kukamilisha tukio letu hili na kulikamilisha mpaka leo tunaenda kulifunga. Sina maneno mengi ya ziada, bali ni hayo, na nitamwachia ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya kuongea maneno mawili matatu, alafu tuende kuwakabidhi.
Jambo la kwanza, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake ametujalia tumeamka tukiwa na afya njema, tukahudhuria jambo hili zuri ambalo lenye maslahi ya kuwanyanyua na kuwapa heshima vijana wa Zanzibar. Lakini nipongeze taasisi hii inayoongozwa na kijana mwenzetu mdogo sana, lakini kwa kushirikiana na nyinyi wenzake, kwa kuwa na uthubutu, utayari na ukakamavu wa kufanya jambo hili, jambo ambalo ni jambo la kuigwa na kupigiwa mfano kwa vijana wengine. Jipigieni makofi sana. Lakini vile vile niwashukuru na niwapongeze wadau mbalimbali waliojitokeza kuunga mkono. Nimeona hapa ipo taasisi ya Ampola ambayo imekusanya hospitali nyingi ikiwemo Tasakta. Tunawashukuru sana. Tunao watu wanaotoka Wizara ya Afya ambao wao wanajishughulisha zaidi na kupima magonjwa kama vile ukoma, wanapima hapa, nimeona, ambao kwa Kiingereza inaitwa leprosy. Lakini wanapima homa ya ini pale, inaitwa hepatitis. Kuna A, B na C, hepatitis A na C, lakini wanapima B na C na magonjwa mengine. Lakini tunazo taasisi mbalimbali wakiwemo Mixx by Yas. Wote hawa wapo kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana wenzetu. Tunawashukuru sana, na ambao hatujataja kwa majina yenu tunatambua kwa heshima mliowapa vijana hawa. Si rahisi sana kumuona mwakilishi wa TRA kushiriki jambo la vijana, si rahisi sana. Lakini tunao hawa Ampola wamekuja wenyewe, wapo hapa. Watu wa Mixx by Yas wapo hapa. Naye dadangu Mwanamkasi Na historia naye ndefu kwenye uongozi, na yeye yupo hapa. Kwa hiyo ili mradi shughuli ya leo imepambwa na watu wazito, watu wenye heshima kwenye jamii. Niwapongeze kwa kupata fursa ya kuwa na watu hawa kwenye shughuli yenu. Sasa mimi nitazungumza mambo matatu kwa ufupi sana baada ya kutoa pongezi. Jambo la kwanza, tumemaliza uchaguzi wetu kwa salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuifanya nchi yetu hii ya Zanzibar kumaliza uchaguzi bila kutokea kwa jambo lolote lile baya. Lakini tumeona kwa upande wenzetu walitokea baadhi ya vijana, wengine kwa makusudi, wengine kwa bahati mbaya, kuchafua amani ya nchi yetu, wakidhani wanamkomoa Rais Samia. Vijana tusikubali kutumiwa na wanasiasa wanaotaka madaraka kwa kuvuruga amani ya nchi yetu. Tusikubali hata siku moja. Na nimesema niutoe ujumbe huu kwa sababu vijana wenzangu mko hapa. Nchi hii hatukuokota barabarani, hatukuiokota jalalani. Kwa mfano hapa Zanzibar, mnajua nyinyi historia, ulizeni wazee wetu. Wako wazee waliopoteza uhai wao kuipata Zanzibar. Wako watu ni vilema hadi leo kuitafuta Tanzania. Rais wetu Dr. Mwinyi anafanya kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Dr. Samia anafanya kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Maendeleo makubwa ambayo tunayapata ndani ya Tanzania, sio kila mtu anamfurahisha. Na ndio maana kuna watu kwa makusudi wanatumia gharama ya fedha kubwa ili kuitia dosari na kuichafua nchi yetu. Na tunaotumika mara nyingi kufanya uchafuzi wa amani ya nchi yetu ni vijana. Kwa hiyo kupitia mkutano huu wa siku ya leo, nawaomba na natoa wito vijana wenzangu, tafadhalini, tafadhalini sana, msikubali kuichafua nchi iliyojengwa na wazazi wetu. Msikubali kuiharibu amani tuliyoipata kwa gharama kubwa. Msikubali kuvunja miundombinu ya serikali inayojengwa kwa kodi zetu sisi na kodi za wazazi wetu. Tanzania itajengwa na sisi wa Tanzania wenyewe. Zanzibar itajengwa na sisi wa Zanzibar wenyewe. Hawezi mtu wa nje kuipendelea mema Tanzania. Hawezi mtu wa nje kuipendelea heri Zanzibar. Kwa niwaombe ndugu zangu, hasa vijana wale ambao wanakuja na hoja za kutaka kuichafua na kuitia dosari nchi yetu, watu hao tuwakatae na tuogope kama tunavyoogopa ukoma. Kipindi kile Mwalimu Nyerere alisema. Leo nimekuja kwa niaba ya kumwakilisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, dadangu Khadija Ali. Na bahati nzuri yeye na mimi tunakutana kwenye vikao vya chama. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa na mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Kwa nimekuja kwa sababu alipata dharura. Kwa nilete pia salamu zake. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu amenipa salamu ya kuambia kwamba yuko pamoja na nyinyi vijana wote. Na kama sio dharura aliyoipata leo, angekuja hapa kuweza kuleta ujumbe wake huu. Anawataka vijana mpendane, anataka vijana mshirikiane, anataka vijana muhangaikie kutafuta fursa za elimu ambazo zipo ndani ya Wizara ya Elimu. Anataka vijana mjiandae kuwa warithi na viongozi wa taifa letu hili. Serikali yetu imeamini vijana. Mimi mkiniona nafanana na nyinyi, tunakaribia na umri. Leo nimeaminiwa, nimekuwa mbunge wa jimbo la kuwakilisha wananchi la Malindi. Leo mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ni kijana mwenzenu. Kwa viongozi wetu wameendelea kutuamini na kutupenda na kutupa heshima vijana.
Ni rahisi mimi leo kuja baada ya kuambiwa jambo hili ni la vijana, na ndio maana nimekuja haraka haraka. Menoa nimekuja na kanzu. Tangia saa 3 asubuhi tulikuwa tuna dua ya kuiombea nchi yetu na kuombea amani viongozi wetu. Lakini nilipoambiwa jambo hili ni la vijana, nikasema najua nimechoka, lakini lazima nikaungane na vijana wenzangu. Kwa vijana, ujumbe wa Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba mtumie vizuri fursa ya ujana wetu katika kuitengeneza kesho yenu iliyo bora zaidi. Familia zetu zinatutegemea, nchi hii inatutegemea. Hakuna mwingine wa kuja kurithi uongozi na nafasi za taifa letu kama sio sisi vijana. Vijana tujilinde, tujitunze kwa afya zetu na akili zetu, lakini tusimame katika misingi na maadili ya dini. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, dini zote zinaelimisha kusimama katika misingi mema. Vijana oye! Vijana safi, tunaelewana vizuri? Jambo la mwisho, nimesema nazungumza matatu bado. Jambo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wamedhamiria kutoa ajira nyingi sana kwa vijana mwaka huu, na hiyo imeandikwa ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa miaka hii mitano ajira zitakuwa nyingi mno, ajira zitakuwa nyingi kwa vijana. Niwatie moyo wale ambao wako katika vyuo vikuu, Mheshimiwa Rais anawaona na anawajali. Mnapata mikopo huko, tunapata mkopo, mnasomeshwa na serikali, na serikali inatengeza mipango mizuri kuwapatia ajira vijana. Lakini wako vijana wenzetu ambao kwa bahati mbaya hawakupata fursa ya kusoma. Sio kwamba hamwezi kuajiriwa, hapana. Ziko fursa za kwenda kuomba mitaji na mikopo, na mimi kwa kushirikiana na CEO wenu tutaangalia namna bora ya kuandaa kongamano kubwa kubwa sana. Na kwa vile nimeambiwa taasisi hii iko ndani ya jimbo langu, jimbo la Malindi, tutaandaa kongamano kubwa, tutaita wadau mbalimbali na viongozi wa serikali waje watupe elimu namna gani tunaweza kupata hii mikopo ili vijana sasa mujiajiri kupata kutengeneza uchumi wenu binafsi, uchumi wa familia zenu, na muisaidie serikali kupata mapato. Jipigeni makofi. Sasa hii haijalishi umesoma hujasoma, kama ana uwezo wa kufanya shughuli, serikali hii ya Dr. Mwinyi na Dr. Samia imejiandaa kuhakikisha vijana wote wenye uwezo wa kufanya shughuli watakopeshwa waweze kufanya biashara na warudishe kidogo kidogo, na mikopo hii itakuwa ni mikopo nafuu isiyoumiza kwa vijana wetu. Sasa mimi ni kama nikiwa mbunge kijana, na moja ya jukumu langu ni kutetea vijana wa nchi hii. Kweli sio kweli? Nitasimama na kusimamia maslahi ya vijana na hasa vijana wa Malindi. Kwa hiyo kaeni mkoa wa kula, tuna viongozi wazuri wa nchi hii. Mambo aliyofanya Dr. Mwinyi kwa kipindi hiki cha miaka 5, utadhani Mheshimiwa Rais kakaa miaka 50 ya uongozi wake. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa hiyo Dr. Mwinyi anataka kufanya makubwa tena kwa vijana.